Habari zenu? Hamjambo, hawayuni. Anyway, kwa majina ni Betty. Kwanza wale ambao ni wageni, karibuni tena, na wale ni wa kitambo, congratulations to us. Leo nataka niongee na wanaume. Nataka tujifundishe siri ngapi? Mbili, kupitia wanawake wakati wa tendo la ndoa. Kwanza, usafi ni first priority kwa kila mtu, either mwanamke mwanaume. Ni lazima kwanza tuko wasafi kabla tufike pale kwa lile tendo la ndoa. Ninataka kusema chaneli yangu, wale ambao ni wageni, ni ya mambo ya relationships, mambo ya ndoa, mambo ya ndani nyumbani. Tumeelewana? Usikuje hapo kasema ho, angekuwa yuongea mambo ya Biblia, ho, kwani huyu hana watoto, he, sijui ilikuwa inakuwa niko nao watoto, sikatai. Lakini channel si mimi ambao nimeanza. Tuko wengi, mamia na maelfu wenye tunaongelelea mambo ya ndoa. So kama wewe huona pengine hii channel ama haya maneno yenye naongelelea hapa unaona pengine yanakukwaza nafsi, scroll kupita ukienda ukiendanga. Wewe hii si klasi yako. Uko na nini, uko na standard zako, so pita ukienda ukiendanga. Sasa basi, nataka niongee na kina baba siri kadhaa ambazo inatakikana mtumie wakati wa tendo la ndoa, kwa sababu nimerealize wanawake wengi wanalia kwamba hamwafikishi kileleni. Jamani, kileleni ni muhimu. Wachana na kukojozwa kitandani, kuna kufika kileleni. Na hapo kileleni ndio kuna matatizo, kwa sababu wanawake wengi sisi hawafikangi kileleni. Mwanamke unaweza ukamkojoza ndio kasquat, akamwaga kumwaga mikojo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka kitanda kikajaa mikojo, lakini hujamfikisha pale mahali panapotakikana. Pale mahali pa kukamua usaa bado hujafika wewe. Na ikiwa umefika, basi congratulations, mwanamke wako basi amekushika hivi, haezi kukubali ukaenda mahali. Tumeelewana? Sasa ni lunch time, lakini lazima niongee. Sasa basi, wakati utakapokuwa umemtayarisha mpenzi wako, umemweka katika laini, umemweka katika ile hali ya kwamba so mnataka ku nini, mmeshughulikiana kitandani. Wewe kama mwanaume, staili zako zote zenye unajua katika hii dunia unaweza kufanya, lakini nimesema lakini, wakati ule pengine mwanamke wako anataka, amekuambia, wanawake wengi wanasemanga, lakini wanaume huwa hamweki akilini. Wakati amefika pale mahali yeye mwenyewe anajisikia, yeye mwenyewe huyo mwanamke anajisikia hii ni hali ya kutaka kufika kileleni, ama hii ni hali ya kutaka kukojozwa, ama hii ni hali nasikia mikojo inatoka, ama hii ni hali nasikia kuna kitu fulani inakuja, huwa inakuja na kama vibration hivi. Lakini sasa wakati ule ambao atakwambia zinakuja, waona position yenye ulikuwa unang'ang'ana nayo, hiyo position yenye ulikuwa umeshikilia hiyo, na yeye hapa anakuambia zimekuja, usisimamishe, usipoze hata kwa dakika, usipoze, kwa sababu ukishapoze kidogo tu, umenielewa? Ukishapoze kidogo tu, huyu naye huko anashapoteza game. Wanaume, mwanamke anapoteza game kwa sababu yeye tayari akili yake imemwambia hapo, hiyo ni position, hiyo speed yenye umeshikililia hiyo ndio itakofanya mpaka yeye afikishe kileleni, amwage. Tumeelewana? Hiyo position usitoke. Hiyo position kama ilikuwa ni kupampu na pampu, basi endelea na hapo mahali hapo, usisongeze upande, usizungushe hata kiuno. Kiuno chako usikizungushe kabisa. Pale pale mwanamke amestiki na amekwambia zinakuja, endelea na hiyo speed. Endelea na hiyo speed na hiyo hiyo position. Sawa. Pili, usimuulize huyu mwanamke hati unasikiaje. Hiyo si wakati wa maswali. Hapo hatuulizani maswali. Hapo hatuulizani maswali. Kile ambacho ni muhimu hapo ni tumalizane hii kazi, baadaye ndio tutaongea mambo ya maswali baadaye. Sasa wengine ni wale, sasa baby unasikiaje? Unasikia utamu? Mimi sitakujibu.
Ama huyo mwanamke kama ana akili hata kujibu, kwa sababu ana concentrate. Na that's why wanawake wengi hawafiki kileleni, kwa sababu wewe mwanaume unang'ang'ana kujifikisha wewe, kujimwagisha wewe, na hujafikiria huyu mwingine. Sasa nikasema the time mwanamke anakwambia nasikia kama zinakuja, wale wanawake ambao wanaongeanga hawa wako smart, kwa sababu anajua ni nini anataka katika hiyo relationship. Inaweza kuwa pengine ni one time stand, ama pengine pia wanawake wanaweza kuwa yuataka tu wewe umtombesha stories ziishe. Na kuna wale wako na instant wanataka relationship iendelee, na kuna wale ambao ni wa huyu hatutaishi milele, ni ile tu tunapitia tukienda tukiendanga. Huyo ni mwanamke anajua nini anataka kwa hizi relationship. Tumeelewana? So anaweza kukuita next time, ama wewe umuite akubali, ama wewe umuite akatae, na yeye asikuwahi kukuita tena. Huyo ni mwanamke yenye alikuwa na kuangalia tu akajua hapa hakuna maisha first. Pili, huyu mtu ni ule tu wa kunitoa tu nyege na tunaachana, story hiyo inaisha. Kuna wanawake wako na hiyo tabia, unaona? Na si wale, si ati ni lazima iwe wafanya biashara, Lakini mwanamke wakati ule ambao umemtombesha, umemfikisha pale mahali pa kwamba umeenda position na umeshika ile position yake, huyo mwanamke atakuwa anakuita kila wakati. Huyo mwanamke atakuwa anakuita kila wakati kwa sababu anajua ni lazima unamfikisha mahali yeye yuataka. Na that is the time nakwambia mahali utakapokuwa umeshika, kama pengine ni kwa haka kiaragwe hapa, na hapo ndo ulikuwa uko napo hapo mahali mpaka akasikia kama zinakuja, then hapo mahali usitoke, endelea, na it will take you like kama 15 to 10 to 15 minutes mpaka huu mwanamke a release. So ndio nikasema usitoke. Kama ni upande huu mwingine ya kuma ya mwanamke, wengine nyege zao huwa zina kwenye kwa lips, wengine wako hapa, wengine wako na zote. So ukipata mwanamke mwenye ako na zote, you are very lucky, kwa sababu huyu mwanamke atakufurahisha. Yeye mwenyewe anafurahia kwa sababu kila kiguso hapa yuko sawa, ukimgusa hapa yuko sawa, ukimgusa huku yuko sawa. Lakini kuna yule mwenyewe ni wa mahali pamoja tu peke yake, so ni lazima ujue spot yake. Na ukijua spot yake, then utakuwa wewe ushamaliza mtihani, wewe ushapita, kwako ni kungoja tu mwito na tumeelewana kina baba na una wanaume ambao mnauliza sasa mimi nitajuaje mwanamke atafika kileleni? Yeye mwenyewe wakati tu akifika, akiwa yuko tayari kufika kileleni, atakushtua. Na akiwa ashamaliza pia utamuelewa, kwa sababu she will be like relax, na anaweza kulala kama vile vile wewe mwanamume ukishamwaga unalalanga. Huyu mwanamke anaweza kulala lakini 15 minutes, usingizi mwingine mzito ni kwamba ameridhika. Lakini ukiona mwanamke tu ameshamaliza tendo la ndoa, huyo ashainuka ashaenda zake, not unless itakuwa ni ile ya kuiba, ataenda kulala mbele mbele. Lakini kama ni ile tu ya normal, yuko kwake ama yuko kwako, na pengine ama uko kwenye lodge mahali mmeenda mmetulia tu, na huyu mwanamke hakulala, then hukumfikisha mahali, acha kujisumbua, tafuta mahali pengine. Karibuni tena katika channel yangu, ni kwa muda mdogo, lakini tuko pamoja, ama vipi?